Kwanza kama ulivyosema, sera hii tumehuisha. Sera yetu tuna kwanza ni kitu cha sio cha kawaida kama ambavyo Mheshimiwa Sumaye amesema, hata sisi hawajawahi kufanya kitu kama hiki. Tumeiweka hadharani, lakini kikubwa zaidi ni kuwaonyesha wananchi wa Tanzania kwamba sisi tuko focused pamoja na changamoto tunazozipata katika nchi yetu, ukandamizwaji wa demokrasia, ukandamizwaji wa utawala bora, kupuzwa kwa kile ambacho wananchi wanataka, katiba vimepuzwa hivi vyote. Kwa hiyo ninachotaka kusema mjue kwanza sisi tuko consistency, yani sisi tuna muendelezo. Changamoto tunazozipata hazitutoi katika kile tunachokiamini. Mtarajie kwamba serikali ambayo Chadema tunategemea kuiunda sio ile ya kukumbatia sisi sio ile ya kucentralize. Kwa sababu Nyerere kwanza alivyoondoka aliadmit katika mambo matatu. Alikubali kwamba alishindwa sera zake za kiuchumi, alikubali kwamba aliua serikali za mitaa, lakini la pili alikiri kwamba alifanya makosa na akakubali kwamba sera za Chadema zinafaa. Kwa hiyo tunachotaka kusema kuambia wananchi ni kwamba sisi hatuamini katika ku centralize, tunaamini katika ku decentralize madaraka, kama ile inavyosema madaraka mikoani, serikali za mitaa ambazo sasa hivi serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikiua. Kwa hiyo sisi tunajaribu kupanua huo wigo na hizi sera zetu ni consistent toka muda, tumezihuisha na kuziboresha zaidi kulingana na wakati wa sasa. Na sasa hivi ni wakati muhimu sana ambapo demokrasia inaminywa, haki za binadamu zinakiukwa, na sisi tunavyoendelea na kuzungumza zaidi, hii inasaidia zaidi kuwafanya wananchi waelewe, na wananchi wengi wamekuwa na uelewa wa namna hiyo. Sera ni ya chama chetu. Sasa sisi ni wajibu wetu kuhakikisha haya mambo tunayoyaamini kuyauza kwa wananchi. Mabadiliko yatatokea pale ambapo wananchi watakuwa wameelewa, tutawaelimisha waelewe zaidi. Tulizungumza kuhusu uhuru wa vyombo vya habari. Vyombo vya habari tumeona vinaminywa. Sisi Chadema hatutaki vyombo vya habari viminywe, kuwe na uhuru kwa sababu ni moja ya muhimili. Tumezungumza kuhusu demokrasia. Demokrasia tumekuta inaminywa. Mtu mmoja tu anataka azungumze. Sisi tunakandamizia kwamba watu wote wawe na uhuru, mawazo yote yakubaliki. Tunazungumzia kuhusu utawala bora. Tunataka watu wote wawe kuwe na utawala bora ambapo asiwepo mtu mmoja ambaye anaamua peke yake. Kwa hiyo ninaamini vitu ambavyo wananchi watavipenda kuliko vile ambavyo mtu mmoja anasema. Uhuru wa vyombo vya habari inasemwa. Kwa mfano sisi hapa tungependa hivi vitu viwe live kwenye television. Hata television zote zinaogopa kwa sababu ya mtu mmoja ametisha. Sasa hivi vitu tunataka tuvitoe katika nchi hii, kuwe na uhuru wa mawazo, uhuru wa kutoa maoni kama katiba yetu inavyosema. Ndio dhana nzima ya sera hii kwamba zitakapoingia kwa wananchi wengi wataona haya mambo kwamba ni ya msingi katika jamii ya Watanzania. Hilo swali limeulizwa mara nyingi sana, nimelijibu sana. Hakuna, ni mara chache sana kupata speech ya sekunde 53. Ikulu ilichokitoa nilipokuwa na rais ilitoa sekunde 53. Waliacha mambo mengi ya msingi ambayo niliyazungumza, wakazungumza yale ambayo wanaona yanafaa kuibeba serikali. Mimi siku zote nimekuwa mpinzani wa utawala wa Mheshimiwa Magufuli katika masuala ya demokrasia, katika masuala ya haki za binadamu, katika masuala ya utawala bora. Sikubaliani na Mheshimiwa Magufuli kwa sababu sio kitu ambacho ninakiamini na nimezungumza siku zote. Kwa hiyo Ikulu ilijaribu kukata clip kwa faida yake kwa sababu wengine hawakuelewa, wakachukua sekunde 53. Sasa Msigwa sio mtu wa kuongea sekunde 53 ukamtafsiri kwamba amekubaliana na Magufuli. Nilizungumza mambo mengi sana kabla ya ile sekunde 53 na nilizungumza mambo mengi sana baada ya sekunde 53, lakini Ikulu iliamua kuchukua ile maneno yangu out of context, kama ningeza nje ya muktadha niliozungumza, wakaamua kuweka kile kipande kwa faida yao wenyewe. Lakini Msigwa ni yule yule, mmeona nazungumza na sasa ndio nazungumza, sikubaliani na Magufuli na mambo yake katika mambo yote. Sasa wasinilishe maneno ambayo mimi sijasema. Watanzania kama mnavyoona, sisi tuko focused kama chama. Chadema ni chama mbadala, pamoja na mambo yote sisi tuko focused, tunaangalia mambo ya msingi, mambo yenye manufaa kwa Watanzania wote. Ninaomba hizi sera zetu mzisome, mzipime, mtupime kwa namna hiyo. Hawa wanaofanya siasa za propaganda za uongo hazitatusaidia kwa sababu mwisho wa siku nchi ni ya Watanzania wote. Fanya mkutano pale huwa nalindwa mimi kuliko hata makamu wa rais. Mapolisi wanakuja na magari na kila kitu, defenders zinakuwa nyingi kwa sababu wanajua shughuli sio nyepesi. Na hutubia masaa 2 watu wanakusikiliza, wanapenda Chadema. Sasa kusema Iringa imekufa ni kwamba hizo habari hazijafanyiwa utafiti. Tuko imara kuliko jana, na tumetangaza naitaka kama ulivyoona mwenyekiti anayetaka kuondoka atakesho feni aondoke, sisi hatuna wasiwasi. Neno langu kwa wapiga kura, mtofautishe kati ya vyeo vya kuteuliwa na vya kuchaguliwa. Sisi wabunge ndio wasemaji wenu. Akitokea mkuu wa mkoa anajifanya na wakosoa watumishi hadharani, anataka kiki. Kiongozi mzuri anakemea chumbani kwenye siri, anasifu hadharani. Hawa watendaji wanatakiwa watiwe moyo, wapate washa, waelimishwe. Viongozi wote wanaokemea watumishi hadharani wanataka kiki. Na yeye kwa mfano mkuu wa mkoa akimkemea mtendaji anataka kwa sababu anatakiwa kae naye ofisini, awaeleweshe, akae na vikao mle ndani ili utendaji uende. Lakini kwenda hadharani huko ni kutaka kiki.
Kwa hiyo muwapuze wanaotaka kiki, mjue wawakilishi wenu tunaweza kuwasemea matatizo yenu ni wabunge. Sisi wabunge ndio tumeajiriwa na nyinyi. Yeye ameajiriwa na bosi wake ambaye lazima atekeleze matakwa ya bosi wake aliyemteua. Lakini sisi wabunge mabosi ndio nyinyi. Kwa hiyo sisi tunakuwa loyal kwa wananchi. Kwanza mimi sio msemaji wa chama, msemaji wa chama ni Mheshimiwa Mbowe. Lakini kusema chama chetu hakikuwakilishwa sio kweli. Lakini la pili, Magufuli mwenyewe alisema msiba ule usiwe wa kisiasa. Lakini tukashangaa watu wakaenda na manguo yao ya kijani wakina Polepole. Sasa manguo yao ya kijani kwa nitafuta. Anasema tusifanye mkutano wa kisiasa, yeye mwenyewe anafanya mkutano wa kisiasa. Lakini huwezi kuzuia watu wasiongee kisiasa. Lazima tutazungumza si wala siasa. Msiba sisi hatujatelekeza, lakini haiwezekani kwenye majanga wanasema hili ni masuala ya kitaifa. Alafu kwenye maendeleo wanasema haya ni maendeleo yameletwa na sisi. Hiyo nayo wananchi mnatakiwa mjiulize. Kwenye majanga wanasema Chadema tuko pamoja kwenye majanga, ni swala la kitaifa. Tunapozungumzia maendeleo na shida na demokrasia wanasema hii ni serikali ya CCM. Huu ni upuzi. Kwa hiyo tunachoweza kusema sisi hatujatelekeza msiba, tuko pamoja, tumelia na wananchi. Mheshimiwa Mbowe alikuwa mtu wa kwanza kutoa taarifa na kumtaka rais awajibishe wale ambao walikuwa kwenye mamlaka zake. Na alifanya, alitia amri ya mheshimiwa. Kushiriki sio lazima tuende na uniform kama kina Polepole. Sisi tunaweza tukaenda, siku zingine tunavaa suit kama hivi, unaweza usituone. Sio lazima tukae viti vya mbele. Kwa hiyo kushiriki sio lazima kamera zituchukue. Ukiona mtu anapenda sana kwenye misiba kuchukuliwa na kamera na matatizo, anataka sifa. Sisi tunaenda kwa wahanga, tuna michango yetu, na hawa wanasema tuchangie, wanakulaga michango. Sasa sisi tutachangiaje? Tuna namna zetu za kupeleka michango yetu. Tumechanga, sisi tumechanga, hata wabunge tumechanga, lakini namna tutakavyopeleka michango yetu sio kwenye akaunti wanayosema. Tunakumbuka kule Kagera tulichanga, alafu wakaanza hawakupeleka. Tutapeleka kwa namna yetu. Mambo ya kusema tutajenga uzio hayafai, tunataka wahanga. Mambo ya kujenga minara hiyo itajua yenyewe serikali. Lakini sisi michango yetu tutapeleka kwa wenye shida. Wewe mtu amebomolewa nyumba na tetemeko, alafu wewe unasema kwamba ujenge uzio. Hii ni akili? Mimi naona Ally Hapi mnamkuza sana yani. Hana hadhi ya kushindana na mimi. Kila kitu Ally Hapi, Ally Hapi. Mimi Ally Hapi aliwaza, anatamani ningehamia CCM. Na kwa bahati mbaya nikihamia CCM, yeye atakuwa mdogo wangu, mimi nitakuwa bosi wake. Sasa hata hilo hawaliangalie, kwa sababu nikihamia huko mimi nitakuwa bosi wao. Wao wangetamani nihamie, lakini sina mpango. Watasubiri sana. Watasubiri sana. Na naona vyombo vya habari kwa sababu Ally Hapi vinamkuza sana. Hivi cha maana Ally Hapi alichokifanya ni kipi katika nchi? Tukiwa wa kweli yani. Maana kila mtu anasema Ally Hapi, Ally Hapi. Alichojitahidi yeye ni kuita vyombo vya habari vingi anazunguka navyo vinamtangaza. Lakini kitu cha maana ambacho amekuwa, if I may ask, kitu cha maana ambacho amekifanya ni kipi katika nchi? Amefanyia nini nchi hii? Hata kusema ametoa hotuba ya dakika 15 ambayo ikamove wa Tanzania dakika 15, kipi alichofanya? Labda mumuulize. Zaidi ya kujitungia nyimbo na kujiimbisha barabarani, kipi? Akiwa Kinondoni kitu gani ambacho watu wana Kinondoni watamkumbuka? Iringa hajamaliza wiki mwezi miwili, ameshatafuta wazee wamemvalisha mgolole kujifanya eti yeye ni mtemi. Kwa kipi? Yaani alichokifanya pale Iringa mjini ambacho unaweza kusema Ally Hapi mpaka tumtaje taje amefanya nini?
Lakini ni wazee walimtafuta.
No, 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 no. Walitafuta wapi? Biashara ile walitafuta, wakaita watu, wanaita wazee, wanawakatia hela, basi wanasema amekuja, amekuja. Sasa nikiwauliza nyinyi, amefanya nini katika mkoa wa Iringa? Hata nyinyi mkimuuliza wewe toka umeenda Iringa umefanya kutembelea ziara, hatua zipi?
Dhidi ya watendaji wabovu.
Na ndio hili mnalokosea waandishi wa habari moja.
Ndio.
Iko hivi, ukiwa kwenye utumishi za umma kuna afisa utumishi.
Ndio.
Watumishi huwa hawafukuzi kama hivyo. Unajua inapotokea kwa mfano, mnachoshindwa kuelewa, kwa mfano ukiwa unahutubia kama wewe kiongozi, watumishi wengi wengine sio wazuri sana kuzungumza. Kwanza ametoka nyumbani hajajua kama wewe unaenda kumuuliza hayo nini maswali. Lakini la pili, kuna wengine wametoka nyumbani wana changamoto zao. Mwingine amegombana na mke wake, mwingine amefiwa, mwingine mgonjwa. Unamuuliza swali la kushtukiza mbele ya watu, alafu akishindwa kujibu, unasema huyu fukuza kazi. Ndio maana kuna afisa utumishi ambaye akikaa na wale watu anajua utendaji kazi wa huyu ukoje. Kuna procedure namna ya kumfukuza mtu. Kwa hiyo unachoweza kuzungumza Ally Hapi amefanya kitu gani? Anakemea kemea tu watu. Afisa utumishi anaweza kujua kwamba huyu amejibu hivi, lakini ukienda ofisini kwake anatenda vizuri, anafanya hivi. Ndio maana katika maeneo yote sasa huwezi kuwa mwanasiasa ukifika pale mtu kajibu kushinda swali unafukuza. Lakini huna background yake, ana matatizo gani, anaumwa labda siku hiyo amepanic.
Tumekuelewa.
Umenielewa?
Ngoja tumwahi
Mimi naomba mumuulize Hapi amefanya nini?
Naitwa Shahada Isa, ni miongoni mwa watazamaji wa Icon TV. Napenda kutazama Icon TV kwa sababu ni channel ambayo inatoa habari za uhakika. Inakwenda kutimiza miaka 2 tokea kuanzishwa kwake. Nitakuwepo katika maadhimisho ya miaka 2 Icon TV Desemba 22. Happy birthday Icon TV.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to